Baada ya miaka mingi kwenye ndoa, unaletewa habari kwamba mume wako ameoa binti mdogo mwenye umri sawa na binti yako. So, hello, katika Julai ni mwezi wa Kiswahili na katika kudumisha tamaduni yetu na lugha yetu tutaangalia kitabu kinaitwa Barua Ndefu Kama Hii, kimeandikwa na Mariama Ba. So Mariama Ba ni Msenegali. Hichi ni kitabu ambacho kimekuwa translated and kitabu kinamuhusu Ramatoulaye ambaye analetewa taarifa na rafiki wa mume wake kwamba mume wake ameoa mke wa pili. So, kabla hatujaendelea kukiangalia kitabu hichi kwa undani, please subscribe to my YouTube channel. So kitu cha kwanza ambacho tunakiona katika kitabu hiki, tunaona kifo cha Bwana Modou ambaye alienda kuoa huyu mke mdogo. So mwandishi anajaribu kutuelezea na kutuonyesha kwamba Modou amekufa. Baada ya kifo chake ni nani atarithi mali zake? Je, ni mke mkubwa au mke mdogo? So kitu cha kwanza kinachoongelewa kwenye kitabu hiki ni tamaduni ya lambilambi baada ya mtu kufariki. So lambilambi inachukuliwa kama ni deni, kwamba mtu akikuchangia na wewe una wajibu baadaye kuja kumchangia. So mwandishi anatuonyesha kwamba baada ya Bwana Modou kufa, anatuonyesha kwamba zile lambilambi ambazo jamii ilimchangia mwanamke huyu, naye ana wajibu baadaye kuja kumchangia. And kitu cha pili ambacho kimekuwa discussed kwenye hichi kitabu kinatuonyesha mwanamke mwenye msimamo wake. So hichi ni kitabu ambacho kilikuwa kimekuwa centered around Islamic. So baada ya siku hizi za Eda kuisha, tunaona marafiki na kaka wa marehemu wanamapproach mwanamke huyu kwamba aolewe tena, lakini Ramata anakuwa na msimamo wake, anasema kwamba yeye hataweza kuolewa tena. So kinaonyesha jinsi gani mwanamke huyu alikuwa na msimamo na alichukua maamuzi ambayo yalienda against the normal tradition and custom katika jamii. Kingine ambacho mwandishi amekiongelea katika kitabu hiki ni nguvu ya urafiki. So baada ya bwana huyu kufariki, tunaonyesha kwamba Ramata alipitia katika majaribu mengi, lakini aliweza kuyashinda haya yote kwa sababu alikuwa amezungukwa na marafiki ambao wanamsupport katika magumu na katika raha. Hii inatuonyesha kwamba katika tunavyoishi kila siku tunahitaji marafiki ambao watatusapoti katika shida zetu na katika raha zetu. So tunaona pia Ramata anavyoandika hii barua ni anamwandikia rafiki yake. So katika ile kujiexpress yale maumivu ambayo anapitia, tunaonyesha kwamba ukiwa na rafiki ambaye anaweza akakusikiliza katika matatizo yako, inapunguza ile matatizo yako yanapungua na unakuwa ni mtu mwenye amani. So hichi ni kitu ambacho nilikipenda katika kitabu, na katika jamii yetu tunaona katika jamii yetu watu ambao wana marafiki wazuri wanakuwa na wapo wana furaha, wana amani. So tujitahidi kuwa na marafiki wazuri. Na kitu kingine ambacho nilikipenda katika kitabu hiki, mwandishi ameelezea the importance ya kuongea na kuto kuweka vitu moyoni. So tunavyopitia matatizo inabidi tuwe na sehemu ya kuyaongelea au kuyatoa yaliyo moyoni mwetu. So hichi ni kitu ambacho nilikipenda sana katika kitabu hiki. So kama unataka, hichi kitabu kiliandikwa miaka mingi ya nyuma, lakini ukikisoma utaona kwamba hayo hayo mambo ambayo yalikuwa yanaongelewa nyuma ndo hayo hayo mambo ambayo bado katika jamii yetu bado tunayaendea na bado tunayaona katika maisha yetu. Kitendo cha Bwana Modou kuacha familia na kutekeleza familia yake, haya mambo pia jamii yetu ya leo bado tunayaona katika jamii yetu. So hichi ni kitabu kizuri kukisoma na kuendelea kudumisha lugha yetu ya Kitanzania, lugha yetu ya Kiswahili.
Nina recommend sana hichi kitabu. Kitu kingine ambacho kitabu hichi kinaongelea, kinaonyesha maumivu ambayo mwanamke huyu alipitia baada ya mume wake kutekeleza familia yake na kuacha na kwenda kwa bi mdogo. So huyu mama alikuwa ana watoto 12 na mume wake alienda kuoa mwanamke mdogo ambaye alikuwa ni rafiki wa binti yake. So mwandishi anajaribu kutuonyesha yale maumivu ambayo mwanamke huyu alipitia, lakini kutokana na dini yake pia aliweza kusamehe. So inatuonyesha pia kwamba aliweza kusamehe kwa sababu alikuwa amejikita kwenye hii dini, lakini kiuhalisia, je, ni sahihi mwanamume kuacha familia yake na kwenda kwenye familia ndogo just because ameoa mke wa pili? Au hata kama umeoa mke wa pili inabidi uendelee kulea familia yako hii ya kwanza ulioacha. So hichi ni kitabu ambacho kila mtu anatakiwa akisome, kila binti, kila mwanamke, and kimeandikwa vizuri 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 sana. So kama umekisoma, niambie ulijisikiaje baada ya kusoma hichi kitabu, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel. Thank you.